Ni mshikadau mkuu sana kwenye mashindano ya soka.
Mechi ndiyo moja ya siku Uganda.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa awali, kila mmoja alivyokuja uwanjani kwa nia moja tu, kupata ushindi. Burundi akija kwa nia ya kupata ushindi wa kwanza wa mashindano, Kenya akija kwa nia ya kupata ushindi wa tatu mfululizo kwenye mashindano. Brenda Achieng nafasi ya kwanza akapaisha shuti nje ya mlango wa timu ya taifa ya Burundi. Ilikuwa nafasi nzuri, lakini alikuwa kwenye tight angle ya kupata bao. Tabitha Wambui akamwekea pasi Nyerezi Linde Atieno, lakini wakati huu alikosa kulenga lango Linde Atieno. Tuliza vitu kabisa kule, lakini kwamba alikosa kuangalia. Alafu mpira wa ikabu wa timu ya taifa ya Burundi walipata moja kipindi cha kwanza, wakashindwa convert nafasi ile kuwa bao. Kanzu yake Faith Boke ikazalisha bao la kwanza la mchezo, akimwekea pasi Nyerezi Linde Atieno, naye bila wasiwasi wote ule, bila utulivu, bila kasi, bila wasiwasi wote ule, pia kwa utulivu mkubwa akajaza kitu kambani na kuongoza Kenya goli 1-0 kwenye sherehe za magoli za siku ya leo. Ilikuwa ni bao tamu sana baada ya mbwembwe za kanzu zake Faith Boke. Baada ya hapo wakajifunga Warundi kupitia Hatma Irangabiye baada ya mpira wa ikabu wa Kenya kutoka upande wa kuume mbali mno. Ilikuwa ni krosi ndefu ya mpira wa ikabu, lakini akagusa kwa kichwa Hatma Irangabiye na kujaa kambani. Wakazidi kushambulia wa Kenya kupitia mchezaji Brenda Achieng akamwekea pasi Linde Atieno, lakini safari alikuwa ameshaotea Tabitha Wambui. Refa akiamua kwamba la hasha, hapo mlikuwa ameshajenga kibanda maeneo yenyewe bila idhini. Mpira wa ikabu wa pili walipata wa taifa la Burundi, wakipoteza hapa moja kwa moja kwa goalkeeper Esther Akumu. Lakini pia wakashambulia wa Kenya kwa mara nyingine hapa. Nguvu mpya Gaudesha Ouma akipiga mpira nje baada ya kuachia shuti ya mbali kwa goalkeeper Ramadhan Said. Mpira wa ikabu wake Linde Atieno ulikosa kujaa kambani, lakini ilikuwa ni mpira mzuri aliochonga kwa ufundi na kwa mbinu za hali ya juu. Baada ya hapo nafasi nyingine walipata wa Kenya, Gaudesha Ouma akimwekea pasi upande wa kushoto kule, wakaweka ficha pasi, lakini mchezaji nguvu mpya Nelima Monica alikosa kuconvert bao hilo ama pasi hiyo kuwa bao mwisho wa siku. Baada ya kuweka pasi nzuri na kufichwa kwa pasi shuti lake mchezaji huyu jezi nambari 2 Velma Nanjira. Full time score Kenya 2 Burundi bila.